Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji wa Kabanga Digital, karibu tukuletee updates ambayo inaendelea kuhusiana na wapi alipo huyu hapa ambaye alikuwa ni balozi wa Cuba Mheshimiwa Polepole. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua toka siku ya jana kumetokea baadhi ya klipu mbalimbali pamoja na ndugu zake wakisema kwamba ndugu yao huyu hapa Polepole ameweza kutekwa usiku wa kuamkia jana. Mpenzi mtazamaji, sasa taarifa hii kutoka katika jeshi la polisi limesema kwamba inasema kwamba jeshi la polisi nchini Tanzania limeanzisha rasmi kabisa uchunguzi wa tuhuma za kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kama zilivyotolewa na familia yake. Hata hivyo, katika taarifa hiyo imeongeza kuwa wanamtafuta ndugu wa Humphrey Polepole ambaye anaitwa kwa jina la Agustino Polepole kuthibitisha tuhuma hizo. Jeshi hilo la polisi limeendelea kumtafuta Agustino Polepole ili aweze kutupa ushirikiano na kutoa maelezo yake ya uthibitisho pamoja na shutuma ambazo amezitoa kwamba afisa wa jeshi la polisi alihusika katika tukio ambalo yeye amelitolea taarifa katika mitandao ya kijamii, imeeleza jeshi la polisi. Aidha, jeshi hilo la polisi limesema kwamba linataka uthibitisho kwa Humphrey Polepole alikuwa ni mkazi wa nyumba ambayo inadaiwa kwamba utekaji huo ulitendeka. Humphrey Polepole alijiuzulu nafasi ya ubalozi na kuvuliwa rasmi hadhi ya ubalozi kufuatia kutenguliwa kwa uteuzi wake na Rais Samia Suluhu Hassan. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambia kwamba mama wa Humphrey Polepole ameibuka na kusema kwamba nirudishieni mwanangu akiwa hai ama amefariki. Anasema kwamba mumwachie mwanangu Humphrey Polepole kama yupo hai, kama hayupo hai waniletee nizike mwenyewe, wasiende kumtupa baharini, amesema Anna Mary ambaye ni mama mzazi wa Humphrey Polepole. Akizungumza na BBC, mama huyo ameiomba serikali pamoja na jeshi la polisi nchini Tanzania kufanya jitihada za kuhakikisha mwanaye anapatikana. Naomba watusaidie apatikane. Kama polisi wanajua ama hawajui, basi watusaidie. Inasikitisha sana, alisema mama huyo. Humphrey Polepole ambaye aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana siku ya Jumatatu Oktoba 6 mwaka huu wa 2025. Mama wa Humphrey Polepole aliendelea kusema kwa huzuni huku machozi yakimbubujika. Alisema kwamba nimemsomesha mtoto wangu tangu alipokuwa kichanga, mahali ambapo amefikia sasa anaweza kunisaidia kupata hata kipande cha kanga, alafu leo wanakuja kukatia msaada kwa mwanangu. Huyu mtoto nikikwambia siri yake, tangu alipozaliwa alikuwa ni mtoto wa kipekee kabisa. Kwanza alipenda kusomea uchungaji pamoja na rubani wa ndege, lakini sisi wazazi hatukuwa na uwezo wa kumsomesha, alisema mama huyo.